Kuchukua pesa, hii pesa tutaona inaenda wapi? Nataka niulize kila Mkenya, ni siku gani Mchina atakuja pia sisi kukopa deni hapa? Ni siku gani United States of America watakuja kukopa Kenya pesa? Siku gani Dubai pia atakuja kukopa pesa hapa? Tukijiuliza hayo maswali, tutakuwa tunasonga mbele kama nchi. Kuna pesa ambayo walisema wanakopa kwa sababu ya toll carriage ya kuweka from Mombasa to Nairobi. Hiyo toll carriage tumeionea kwa Viusasa, hakuna kabisa. Kuna hii barabara ya expressway, nataka kurudia kuiongelea ya kwamba ilijengwa. Hakuna siku hiyo barabara ilienda kwa maskini, hakuna siku hiyo barabara ilienda Kayole, hakuna hiyo siku hiyo barabara kwenda Mathare, kuenda Dandora. Hakuna siku hiyo barabara ilijengwa ikaenda Westlands kwa matajiri, kwa sababu ya vitu ambazo wanafanya wakipeleka JKIA. Hiyo barabara hata ingekuwa vizuri, ingepelekwa wapi? Ingetoka JKIA iende wapi? Iende Kenyatta National Hospital. Ambulance ikipita hapo inaenda direct kwa sababu ya kuokoa Wakenya wenzetu, lakini hakuna barabara yote ilipita hapo. Leo hii ukigongwa na gari pale town, leo hii ukigongwa na gari pale town utakaa sana wanawa, uta have excess bleeding na hakuna mtu atakutetea, hakuna ambulance itasonga hapo kwa sababu ya kukuokoa. Kitu ambayo nataka kuambia Wakenya, tuwajue ya kwamba sisi wenyewe ndio tunaenda kuokoa hii Kenya, sio viongozi ambao tuko nao kwa sababu ya kuweka matumbo yao mbele, kwa sababu ya kuweka ulafi mbele. Shida ambayo tuko nayo kama Kenya, shida ni mbili peke yake. Shida ya kwanza ni umaskini, shida ya pili ni ukabila. Tukiweza kupiga ukabila chini na tupige umaskini chini, hakuna siku tutaenda kuhangaika. Corruption iko among. Asante sana honorable member. Sasa wajamaa, ukabila na umaskini ndio kitu ambayo sasa hivi tunapigania. Ukiona mtu yeyote ambaye anakuja kusema piga mwenzako, Mluya apigane na Mjaluo, haifai. Nasikia hiyo pesa ambayo imeendea China, nikimalizia, nasikia hiyo pesa ambayo imewaendea China, wanataka kujenga street toll carriage ya kutoka Nairobi to Eldoret. Hiyo barabara haitajengwa, tutaambiwa itajengwa baada ya 2027. Si mnajua mambo yake, haitajengwa. Kuna nasikia sijui SGR inatoka Naivasha kwenda wapi? Kwenda Malaba. There is nothing like that. Saa hizi tunataka mtu ambaye anatetea Mkenya, mtu ambaye anatetea kila mtu ambaye tutasimama na yeye. Asante sana honorable members, mkabarikiwe na 2027 tusisahau kufinya hiyo kitu. Si mnajua kitu?
Kwa sababu mwenye naenda kucompete naye naona kidedemea afiki. So Mr. Speaker, nataka kusema hivi, memba amekuja hapa amesema ya kwamba William Ruto ameenda China kukopa pesa ya kujenga Kenya. Mimi nataka kuuliza hivi,